Waliochaguliwa kuendeleza maendeleo nchini. Sabina amekiri kuwa gharama ya juu ya maisha ni mojawapo ya changamoto zinazokumba Wakenya. Aidha, amewataka viongozi kutolaumiana kwa utendakazi wao, akisema kuwa muda unayoyoma na kuwa serikali tayari imepoteza mwaka mmoja wa maendeleo.
As a nation, let us move on. Si tuendelee, kwa sababu mambo ni mangumu, lazima tukae chini tupangane, tuseme tutafanyia wananchi kazi gani. Sio maneno ya kujitafutia cheo ama maneno mingi. Let us move on as a nation. Na hiyo ndio itakuwa ujumbe wangu. Wakati siasa imeisha, mwaka imeisha. Sasa miaka imebaki 4. Si wananchi bado mnatuangalia? Mnataka tuwafanyie kazi? So mimi ningesema wale ambao walipoteza, let us move on. Wale ambao pia walishinda, tushinde na tujue, tuache blame game, tuendelee na kufanyia wananchi kazi, kwa sababu miaka ni michache. Kwa kanisa langu tuendelee kushikilia wananchi. Nashukuru Father kwa sababu nimeona uko na uongozi mwema, na pia usalimie Baba Askofu. Mimi nimeshukuru kama Mkatoliki kuona Wakristo wameshikana na wakaparticipate kwa misa vizuri sana. Mwachunge hawa wadogo. Wamama, wakati ni mgumu sasa wa watoto wetu. Sisi vile tulilelewa mambo hayakuwa mengi, lakini wakati huu watoto wetu kuna maneno ya drugs, wasichana wadogo wanadanganywa, wanashika mimba, na sasa watoto wamefunga shule. Wamama, mtachunga watoto?
Uko serikalini, sikia kilio ya wananchi. We are not saying the government should not add taxes. We are not saying they should not add VAT. But there are some unnecessary ventures that the government is.
Nataka niambie watu wetu, hii chama ambayo inaitwa Jubilee tutahitaji ianze kugrow, iendelee.